Kifungu cha 34 na sheria ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 1984 kifungu cha 42 kifungu kidogo na cha 4, natamka na kumtangaza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chama cha Mapinduzi wamechaguliwa kihalali na wananchi kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wananchi, viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein kwa kuchaguliwa kuwa rais wa Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Aidha, nachukua nafasi hii kuwapongeza wagombea wengine 13 kwa ujasiri mkubwa walioonesha katika kuwania nafasi hiyo. Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar inawaomba wafuasi wa vyama vyote vya siasa na wananchi kumuunga mkono rais na kushirikiana katika kupigania maendeleo ya visiwa hivi katika kipindi kijacho cha miaka 5. Naomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya heri katika kuendeleza na kukuza mustakabali wa visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Amin. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jecha Salim Jecha, baada ya kutangaza matokeo na kumtangaza Dr. Ali Mohamed Shein, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kuwa ni mshindi kwa kupata kura 99,982 sawa na asilimia 91.4. Anapongezana na mke wake Mwanamwema Shein.
Ndugu waalikwa, tunaomba utulivu kwa ajili ya kuendelea na shughuli kwa mujibu wa ratiba yetu, na tutaendelea kupongezana baadaye. Tunachoomba ni utulivu kwa ajili ya kuendelea na shughuli. Baada ya hotuba ya Mheshimiwa Mwenyekiti ya utangazaji wa matokeo na kutangaza rasmi mshindi wa urais katika uchaguzi wa marudio, sasa basi nimwite mmoja kati ya wagombea ili kuja kutoa neno la shukrani. Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed kutoka chama cha ADC kwa niaba